Na tayari gari mbili zimeshafika hapa, ambayo gari ya kwanza kule, ile gari imebeba vyombo vya mziki, lakini hii gari ya pili hapa imebeba jukwaa ambalo ndio linashushwa kwa sasa. Kwa hiyo lile huwezi ukashusha vyombo kama hujafunga jukwaa, yani mziki huwezi ukaufunga kama hujatengeneza sehemu ya kuufungia. Kwa hiyo ndio maandalizi ambayo yanaendelea hapa, sola zinafungwa, maandalizi yamekamilika.
Unaweza kusema hivyo kwamba maandalizi yamekamilika kwa namna ambavyo yalikuwa yamewekwa kwenye mpango kazi wa maandishi, kwa sababu anasema shughuli kubwa kama hii yanaanza mawazo kichwani ambayo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel anapewa na Mungu, anayashusha kwa wasaidizi wake. Wasaidizi ili waweze kuyafanyia kazi hayo mawazo, wanayaweka kwenye maandishi kwamba kitu fulani kinatakiwa, kitu fulani kinatakiwa kikiwa hapa.
Kitakaa hapa, kitaenda hivi,
Yeah. Kwa hiyo sasa yale mawazo yameanza kufanyiwa kazi baada ya eneo hili rasmi kufika kwa Pastor Ezekiel na kuliweka wakfu. Kama unakumbuka alifika katika eneo hili, na ni utaratibu ambao mimi nimeuona wa tofauti na wa kipekee sana kwa mtumishi huyu. Kuna watu huwa wanaandaliwa vitu alafu anafika siku ya shughuli anasema naendelea nayo haya mliyoyaandaa au hapa mlipopandaa nitafanyia mkutano, lakini kuna mapungufu 1 2 3. Lakini yeye amekuwa akitumia wakati mwingine hata nusu ya gharama ya kuandaa mkutano kwa ajili ya kufika eneo la mkutano kujiridhisha kwamba je, hilo eneo ni eneo sahihi ambalo Mungu alimuonyesha au amemtaka afike na kufanya huduma hiyo.
kujiridhisha, yes. Ni eneo sahihi,
Na kama haitoshi, sio anafika tu kutazama kwa macho na kulibariki eneo hilo, na anakuambia kwamba kabla ya yeye hajafika kuombea watu hapa siku ya mkutano, watu waanze kupona, yaani atakayekanyaga hapa pale amebarikiwa, na awe tayari anapokea uponyaji wake.
yeah. Pale pamebarikiwa
Kama ni baraka anapata baraka zake, na kama ni kubadilika kwa maana ya kuokoka, aanze kuokoka kabla ya yeye kusimama na kuanza kumwombea. Kwa tumeliona hilo na ahadi ambayo alitoa, alisema kwamba mkutano huu anaamini kwamba utakuwa ni mkutano bora kuliko mikutano mingine yote aliyofanya Tanzania.
kuliko mikutano yote ambayo aliwahi kufanya hapa Tanzania. Alifanya mkutano kwanza, alianzia Arusha, ule ambao kipindi kile nadhani haukukamilika. Akaja tena akafanya mkutano Morogoro, ni mkutano wa pili. Akaja kufanya mkutano Dar es Salaam, ni mkutano wa tatu. Akaja kufanya mkutano Mwanza, ni mkutano wa nne. Akarudi tena kufanya mkutano Arusha, ni mkutano wa tano, katika viwanja vya magereza pale. Akaja kufanya mkutano Mijohoroni, ni mkutano wa sita. Kwa hiyo huu tunaozungumza hapa ni mkutano wa saba tangu mtumishi wa Mungu alivyoanza kuingia katika ardhi hii ya Tanzania.
Sasa ubora wa mkutano huu katika hiyo mikutano saba, mimi naweza nikakwambia kwamba cha kwanza ambacho nimekiona cha tofauti, utaniweka sawa kama sio sawa. Kwanza uwepo haya magari ambayo yamevuka boda kutokea nchini Kenya kuja Tanzania, kutokea Mombasa kwa ajili ya kuleta vifaa kwa ajili ya mkutano.
Mombasa?
Katika mikutano saba iliwahi kufanyika hilo?
Hapana, mengine yote mikutano ambayo nakumbuka tulienda, tulichukua vyombo vya watu kwa upande wa Tanzania. Lakini hii imekuwa tofauti na mikutano mingine kwa sababu kwanza vyombo ni vya huduma vyenyewe. Kwa hata wale washirika ambao ndio wanatufuatilia hapa, hiki ambacho kinafanyika hapa ni vyombo vya kwao, kama ambavyo anasema mtumishi wa Mungu. Magari ni ya kwao, mafuta wameweka wao. Kwa hiyo wanaonekana kile ambacho kinafanyika, na imefanyika hivi kwa sababu sasa hivi kwa Tanzania ni kipindi cha kuelekea uchaguzi. Watu wengi ambao ni wataalamu wa vyombo wanakodishwa. Kwa hiyo utakosa vile vyombo vya standard ambayo unaitaka yeye, na ukumbuke kwamba Pastor Ezekiel mara nyingi akifanya mikutano yake ni ya standard kubwa sana. Huu mkutano unaweza ukaendana kidogo na ule mkutano wa Mijohoroni, kwa sababu kwanza unafanyika kwenye viwanja vikubwa tofauti na vile ambavyo tumedhania. Kwa sababu wakati Mijohoroni tukiwepo, mimi mwenyewe nilimwambia utukufu, nikamwambia hapa watakuja watu kweli hapa. Kumbe bana, wakati mwingine imani, na mara nyingi sana anapokuja Pastor Ezekiel anasema jamani, jukwaa lifungieni kule kwa sababu hili eneo lote watajaa watu. Yeye hajui watatoka wapi, lakini imani yake inamuonyesha hivyo. Kwa hiyo tofauti wa eneo hili, kwanza ukubwa, eneo hili ni karibia zaidi ya ekari 50,000. Ehe, manake watu watakaa, watajaa kila mahali ambapo wanahitaji kukaa. Na eneo hili kama ulivyosema mwanzo lilikuwa ni shamba. Hii ilikuwa ni ngano eh? Ni ngano, mpunga ama ngano. Ngano.
Hii ni ngano, yes.
Ngano na imeshavunwa hapa ngano.
Imeshavunwa. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tunaita ni shamba, lakini sasa hivi ni uwanja. Na si kwamba hapa hawanani, maana ikifika kipindi sasa tena cha kulima wanaanza kutifua hapa, kuanza tena kulima. Kwa hiyo hapa tuna, kama ulivyosema, tunavuna roho za watu, lakini mimea pia vile vile imetoka hapa.
Lakini pia mkutano huu umekuwa na baraka kubwa sana kiuchumi. Hapa tunazungumza kuna watu watafanya biashara na wameshaanza kufanya biashara.
Biashara
Mfano hapa kuna watendakazi kwa ajili ya kufunga jukwaa zaidi ya 20 hapa ambao wamepata riziki zao na ni Watanzania, lakini pia kuna chakula kitaletwa kwa idadi yao kinanunuliwa.
ambao wamepata riziki zao.
Kuna maji yataletwa kwa idadi yao yananunuliwa. Kwa hiyo kuna mtu leo alikuwa anapika chakula kwa ajili ya kuwauzia watu ambao hawafahamu, hadi sasa hivi amepata tenda ya kuwauzia watu zaidi ya 20 ambao wanafahamu wako katika eneo hili. Kwa hiyo serikali inapotazama kiuchumi pia inatamani vitu kama hivi vitokee, ndio maana inarahisisha mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel pamoja na maono ya New Life Prayer Center and Church kupata nafasi ya kufanya huduma katika eneo hili.
Jukwaa hili linafungwa, likishafungwa sasa litakaa upande huu na upande wa chini huku ndio watu watakaa huku kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo ndio ile ambayo inafungwa juu. Kwa hiyo kama unavyoona pale ndio vijana wanaendelea kufanya kazi. Lakini kuna wale ambao ni wajasiriamali, Bwana Korumba, na wao watapata fursa hiyo. Na nikukumbushe tu hata wale ambao ni wajasiriamali wanapopata hii fursa hawalipi kitu chochote.
Ya, hawalipi kitu chochote na wanakuwa sehemu ya kutoa huduma ya chakula. Lakini pia kwa wale wagonjwa kuna utaratibu mzuri ambao huwa unawekwa, ambao mara zote pia mimi nimekuwa nikiusifia, wa kuwepo kwa madaktari ambao wanachukua precaution, wanasema tahadhari kwa wagonjwa wanaoletwa kwa ajili ya kuombea hapa, kwa kuangalia hali zao. Kama mtu amezidiwa na ratiba ya maombi labda ni ndefu kidogo, itachelewa kidogo, anaweza kawaishwa hospitali.
Kuna watu wa huduma ya kwanza, kuna ambulance zile.
Kuna watu wa huduma ya kwanza. Kwa hiyo ni mkutano ambao kwa watumishi wengine ningetamani wafike, sio tu kwa ajili ya kuwa sehemu ya huduma, lakini wajifunze namna ya kuandaa mikutano katika viwango ambavyo sio tu vya kidunia, ila vinamrudishia sifa na thamani Mwenyezi Mungu, na kuona kama watu wa dunia wanaweza wakafanya mikutano yao kwa maarifa makubwa, sisi watu wa kiroho tunapaswa kufanya kwa ukubwa ambao wao hawawezi kuufikia. Lakini umezungumzia habari ya kufika hapa kwa wale wanatoka katika nchi ya Tanzania. Nimewaona waratibu wa mkutano huu akiwemo Pastor Utukufu kwa Bwana, anasema kwamba kwa sababu Mbeya inafikika, kusiwe kuna utaratibu wa watu kutoka kwa gari moja kutoka sehemu moja kuja. Panda gari ya kawaida ya abiria ya umma ufike, au kama ni gari yako binafsi ufike hapa katika viwanja hivi vya Uyole Mbeya, kuliko kuja na gari za pamoja. Na hiyo sio tu kwa nia mbaya, kwa sababu Mbeya panafikika ni tofauti na watu wanavyofanya safari za Mavueni kule nchini Kenya Mombasa. Kwa sababu kule kuna utaratibu wa kuvuka boda kwa pamoja ambao mkiwa kwa pamoja inakuwa rahisi, lakini hapa hakuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kikawafanya watu washindwe kufika mmoja mmoja. Lakini pia madhara ya kuja na usafiri wa pamoja, wewe unaweza ukataka kukaa siku 5, wenzako wanataka waje leo, kesho waondoke. Kwa hiyo utakosa ule uhuru wako binafsi wa kuamua ufike lini na uondoke lini na ufanye nini ukiwa hapa Mbeya. Kwa hiyo mimi niliona jambo jema ambalo Pastor Utukufu pia lilizungumza. Nafikiri kupitia haya matangazo utakuwa ni msisitizo kwamba kama kuna uwezekano wa mtu kuja mwenyewe utakuwa una nafasi ya kuwa huru, kwa sababu gharama za maisha ya kwanza Mbeya ni rahisi. Vyakula bei rahisi, sehemu za kulala ni bei rahisi. Na good things ni kwamba panapofanyika mkutano wa Pastor Ezekiel watu huwa wanalala hapo hapo uwanjani. Na hili linaweza kuwa ni eneo bora zaidi la kulala kwa sababu hakuna vumbi.
Kuna nyasi.
Kuna nyasi kama mkeka hapa. Na kwa sababu haya ni mashamba ya chuo cha kilimo, pia kuna namna ya kudhibiti wadudu. Sijakutana na mdudu mimi katika eneo hili kwa sababu huwa kuna dawa ambazo zinatumika, wanafanya utafiti wa namna ambavyo wanaweza kufukuza wadudu wasilete madhara kwa watu wanaofanya kilimo hapa. Kwa hiyo ni eneo ambalo kama watu watalala, basi watalala kwa raha kuliko sehemu nyingine, baada ya yale maombi ya kusanya kusanya yanayofanyika usiku na Pastor Sara.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo, jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.